Wapendwa familia ya Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne ya juma la tatu la mwaka A wa Kanisa, tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Sale, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo ya leo ni somo la waraka kwa Ibrania sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10 kuhusu nguvu ya sadaka ya Kristo, na Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya 31 hadi ya 35 kuhusu ndugu na jamaa wa kweli wa Kristo. Tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 3 aya 31 hadi ya 35. Walikuja mamaye na nduguze wa Yesu, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, "Tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta." Akawajibu akisema, "Mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?" Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, "Tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu." Neno la Bwana. Wazo letu kuu leo ni umuhimu wa kutii mapenzi ya Mungu. Katika somo la kwanza tunaonyeshwa namna Mungu asivyoridhia dhabihu na matoleo ya ng'ombe na mbuzi kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa zilizotolewa na kuhani mkuu katika Agano la Kale mara moja kila mwaka kwa ajili ya dhambi za watu. Yesu kama kuhani mkuu wa Agano Jipya ni kuhani aliyejitoa mwenyewe kwa Baba na aliyekuja ulimwenguni si kutimiza mapenzi yake bali mapenzi ya Baba aliyemtuma. Yesu anadhihirisha kile alichokisema Samueli kuwa utii ni bora kuliko dhabihu, kwa maana alitii mapenzi ya Mungu. Rejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 aya 22. Hivyo Yesu kwa kutimiza mapenzi ya Baba alitoa mwili wake kama sadaka kwa ajili ya dhambi zetu na kwa kumwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Kristo alikuwa mtii kwa mpango wa Mungu wa wokovu wetu hata kufa msalabani, na kwa mateso, kifo na ufufuko wake tumekombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Yesu kwa maisha yake anabadili kutotii kwetu kwa utii wake, maana kama kwa kuasi kwake mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, kadhalika na kutii kwake mtu mmoja wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Rejea waraka kwa Warumi sura ya 5 aya 19. Utii wa Yesu umekuwa na faida kubwa kwa ukombozi wetu sisi wanadamu. Katika somo la Injili, habari ya ndugu ya Yesu inamaanisha ndugu na jamaa wa karibu wa Yesu na sio ndugu wa tumbo moja, kwani Bikira Maria hakuwa na mtoto mwingine zaidi ya Yesu. Katika Injili, Yesu ameweka bayana kuwa ili kuingia katika ulika kuitwa ndugu zake kuna kigezo na sharti ambalo halina budi kuzingatiwa. Sharti hilo ni kufanya mapenzi ya Mungu. Hivyo wazo la umuhimu wa kutii linadhihirika fika kuwa kwa kutimiza mapenzi ya Mungu tunafanywa ndugu zake Kristo. Kwa njia ya ubatizo Tunazaliwa upya na kufanyika wana wa Mungu na wana wa kanisa. Hivyo sote tunakuwa ndugu wa familia moja ya Kristo, ndiyo maana tunaitwa Wakristo, yaani watu wake Kristo. Wapendwa katika Kristo, wito wa kwanza wa Mkristo ni wa kumfuata Kristo, kwani Kristo daima alifanya kile kilichompendeza Baba na aliishi daima katika ushirika naye. Kuwa mfuasi wa Kristo ni kupokea mwaliko wa kuwa familia ya Mungu, yaani kuishi kulingana na namna yake ya kuishi. Kwa namna hiyo, sisi wafuasi wake Kristo tunaalikwa kuishi kwa kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu ili mwisho tufike lengo la kuumbwa kwetu. Ni bahati iliyoje tulionayo wa Kristo kwamba tunaitwa ndugu zake Kristo na warithi wa uzima milele pamoja naye. Ni tunu, ni upendeleo, ni hadhi na ni zawadi kubwa na ya pekee ambayo tunapaswa kuithamini, kuitunza vizuri ili isipotee. Ili kudumisha undugu wetu katika Kristo, hatuna budi kutambua hadhi yetu kama alivyosema Papa Leo Mkuu kuwa Mkristo, tambua hadhi yako. Ukiwa sasa unashiriki hali ya kimungu, usitake kurudi nyuma katika maisha ya dhambi. Kumbuka ni nani aliye kichwa chako na wewe ni kiungo cha mwili. Fikiria kwamba umekombolewa kutoka katika nguvu za giza ili uhamishiwe ndani ya nuru ya ufalme wa Mungu. Mtakatifu Fransisko wa Sale, ambaye mama kanisa anafanya kumbukizi yake leo, licha ya kuzaliwa katika familia tajiri, elimu yake kuwa kubwa na upinzani kutoka kwa baba yake, alitimiza mapenzi ya Mungu kwa kuitikia sauti ya Mungu na akamtumikia kama padre, askofu na hata akaishi maisha mema yaliyomstahilisha kuwa mtakatifu. Ndugu wapendwa, nasi daima tusikilize sauti ya Mungu inayozungumza katika dhamiri zetu, inayotuasa kuacha dhambi na kutimiza mapenzi ya Mungu. Yatupasa kila mmoja kujiuliza kuwa mapenzi ya Mungu kwangu katika nyakati hizi ni yapi? Je, si kuwa mwaminifu kwa ahadi zetu za ubatizo? Je, si kupokea sakramenti, hususani sakramenti ya upatanisho na Ekaristi Takatifu? Je, si kuwatii wazazi, walezi, viongozi au wakubwa wetu? Je, si kufanya kazi kwa bidii bila uvivu? Je, si kuacha ulevi na ulafi? Je, si kuacha uongo na usengenyaji? Je, si kubariki ndoa na kuwa waaminifu katika maagano yetu? Je, si kuacha kutoa au kupokea rushwa? Je, si kuwalea vizuri watoto kadiri ya imani na maadili mema? Je, si kuwasaidia wajane, yatima na wanaoishi katika mazingira magumu? Je, si kuacha na kuachana na imani za kishirikina? Je, si kuacha chuki na magomvi kati yetu? Je, si kuacha ukatili na unyanyasaji kwa wadogo? Je, si kuacha wizi? Je, si kujiheshimu? Hivyo basi, tukitambua vema mapenzi ya Mungu na kuyatimiza tukiongozwa na amri kuu ya mapendo, tutapiga hatua katika undugu wetu na Kristo na hivyo tutaweza kurithi ufalme wake wa mbinguni. Kamwe tusitimize mapenzi yetu wenyewe au mapenzi ya wanadamu yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Pia yatupasa kusali daima ili kuyatambua mapenzi ya Mungu na kupata nguvu ya kuyatimiza. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Anterius Desideri Kaijage, wa Jimbo Katoliki la Bukoba, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.